Kuna zaidi ya 100% kuna vitu vingi vizuri ambavyo aliwahi kufanya hayati Dr. John Pombe Magufuli kwetu sisi wa Tanzania. Yes, hilo tunakubaliana. Lakini pia kuna zaidi ya 100% pia wengi wetu wa Tanzania tunakumbuka kile ambacho aliwahi kukifanya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo hii ni yetu sisi sasa hivi kuamua kwamba kukienzi kile ambacho aliwahi kukifanya, lakini pia maelekezo yake yote ambayo aliwahi kuyatoa, lakini pia tuishi kwenye kile ambacho alikitengeneza hayati Dr. John Pombe Magufuli, na hiyo ndio njia nzuri kabisa ya kumwenzi aliwahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hakika mambo ni mengi sana ya kukumbuka, lakini Nasib Salum Nyange ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media amenyosha maelezo na kusema kuwa kuna vitu vingi sana ambavyo anavikumbuka, lakini miongoni mwa kitu ambacho anakikumbuka ama moment ambayo anaikumbuka kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli ni kuhusiana na sakata lake yeye pamoja na mzee wake ambaye ni Mzee Abdul. Sasa amenyosha maelezo na kusema kuwa pale ambapo mambo yalipokuwa yametokea na stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na yeye kati yake pamoja na Mzee Abdul, mambo yalikuwa ni mengi kama unavyokumbuka, kila mtu akawa anazungumza la kwake kwenye mitandao ya kijamii, mambo yalikuwa ni ndivyo sivyo, yani kila mtu akawa anazungumza la kwake kuhusiana na ile issue. Lawama nyingi sana zikawa zinaenda kwa Diamond Platnumz. Sasa pindi ambapo mambo yalikuwa ni mengi sana, basi hayati Dr. John Pombe Magufuli akatumia busara kumpigia simu Diamond Platnumz na kumshauri mambo kadha wa kadha kulingana na ile issue ambayo imetokea. Inawezekana kwamba wengi wetu sana tulikuwa tujui kile ambacho kimetokea, nini ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na babake. Inawezekana kabisa basi sisi upande wa nyuma kabisa tulifichwa, ama upande wa kamera, kusema kwamba labda Diamond alienda kuzungumza na mzee wake tena mara ya pili na kurekebisha kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo pia kuna zaidi ya 100% Diamond pia akawa na maelewano mazuri na mzee wake Mzee Abdul kama zamani, kwa sababu pindi ambapo alipigiwa simu na rais, kuna vitu vingi sana vya busara ambavyo alielekezwa kama yeye ni mtoto, na kama unavyojua bana, hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni kama baba kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo kuna vingi sana ambavyo alielekezwa na yeye akaamua kuchukua muda ule pale kuvisikiliza na kuvitendea kazi. Asante sana kwako wewe ambao unatazama pia kupitia Kim Media. Asante pia kama umesubscribe, asante pia kwa unusika kulike na kucomment. Asante, shukurani zangu nyingi sana zikufikie wewe ambaye always unahakikisha kwamba unachungulia kupitia Kim Media, hakikisha kwamba hupitwi na matukio yote ambayo yanakuwa yanatokea katika viwanja vya Tanzania 255, lakini pia nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nao naomba nichukue nafasi hii kuweza kutoa pole kwa Watanzania wote ambao wameguswa na msiba huu wa aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika Bwana alitoa, Bwana akatoa, na jina la Bwana lihimidiwe, na wote tuseme amen. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza. Nyuma mic naitwa Ottoman Rogers. Asante kwako na karibu sana. Ebana, inawezekana mkubwa sana kati ya Diamond pamoja na mzee wake Mzee Abdul, basi zile tofauti zao ambazo tulikuwa tunazisikiliza ama zilikuwa zinatokea, hususan mambo yalikuwa ni mengi sana pale ambapo Mama Diamond ama mamake Diamond Platnumz aliposema kwamba Diamond sio mtoto wa Mzee Abdul na ni mtoto wa Mzee Salum Nyange. Mambo yalikuwa ni mengi sana. Sasa mvurugano ukaanzia pale, kukana tofauti kubwa sana kufikia mpaka hatua ya Mzee Abdul kutoa laana ama kutoa radhi kwa mtu mzima Diamond Platnumz na kusema kwamba siku kama yeye Mzee Abdul akifariki basi Diamond hataruhusiwa kuja kumzika. Mambo yalikuwa ni mengi sana kwa kile ambacho kilitokea. Inawezekana kabisa Mzee Abdul alipata hasira sana ikiwa ni kama binadamu. Unajua bwana, binadamu kuna muda mwingine huwaga anapata hasira za kufikia kusema kwamba anaweza katamka kitu kibaya ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikaathiri wale ambao wanakuwa wanakisikiliza. Kwa hiyo ilipotokea ile issue, basi hayati Dr. John Pombe Magufuli akatumia busara zake kumpigia simu Diamond na kumwelekeza nini cha kufanya, nini cha kuamua kipindi kile ambacho kilikuwa ni kipindi ambacho kinaonekana kabisa kuna tofauti kubwa sana katika familia yao. Na mambo inawezekana kwamba yakawa mazuri pale ambapo Diamond aliposikiliza ushauri wa kwake Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na inawezekana kabisa basi walisolve lile swala, ndio maana hatukusikia tena Mzee Abdul akizungumza tena kama vile alivyokuwa anazungumza mara ya kwanza. Kuwezekana kabisa hekima na busara pamoja na upendo ambao aliupata kwa Dr. John Pombe Magufuli ndio ambao aliutumia pia kuunganisha familia yake kama mara ya kwanza. Unajua bwana, ni kitu kizuri sana familia ikakaa kwa pamoja na amani na furaha na mambo yakawa ni mazuri sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vizuri ambavyo Diamond anavikumbuka, lakini hichi ndicho kitu cha kwanza kabisa ambacho anakikumbuka ambacho anakikumbuka sana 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 na kitu ambacho kinamtia huzuni kubwa sana pale ambapo amepokea taarifa hizi kubwa za kusikitisha kuhusiana na msiba wa aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya tano, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Hakika kila nafsi itaonja umauti. Asante sana kwa kuitazama, naitwa Kim Media. Asante kama unaifuatilia always, hakikisha una subscribe pia una like na kucomment, utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana, nyuma mic naitwa Otman Rogers. Asante kwa kuichagua na kwa heri kwa sasa.